Eric Bengi anaamini kuwa awamu ya Guru Nanak Rally mwaka huu itafana sana, huku ari yake ikiwa ni kumaliza katika nafasi ya kufana na ikiwezekana kutwaa ubingwa wa kitengo chake. Hata hivyo, kibarua chake hakitakuwa rahisi.
Huku akijiandaa kuendeleza matokeo yake ya kufana katika msimu wa mashindano ya magari nchini na gari lake aina ya Toyota Runx, Eric Bengi ana ari ya kung'aa katika mkondo wa 36 wa mbio za magari nchini mwaka huu almaarufu kama Guru Nanak Rally itakaandaliwa Jumamosi ya tarehe 24.
But as a result of a few mishaps, we were hoping that by now we would have already sealed the championship. But looking forward, let's see what Guru Nanak brings. We are well prepared. We are hoping to post some very good results.
Eric Bengi amewagutusha wengi na namna anavyoimudu gari aina ya Toyota Runx, na iwapo atamaliza katika nafasi ya kwanza na Everest akose kumakinika na angalau nafasi nne bora, basi ushindi wa msimu huu katika kitengo cha two wheel drive utakuwa ni wake.
As we go to Guru Nanak, we are hoping to post a very good result. Last year we did the same. We posted a very good result. We led by quite a lot of minutes in our class. We are hoping to do our best, and we are prepared to do our best.
Na je, Bengi ana ari ya kuendesha gari aina ya R5 msimu ujao?
They are just rumors. I'm not aware. Let's start from there. But I would also say they are good players. One day if we get an R5, I think we'd even post a better result. We don't mind if it comes, it comes. In fact, moving forward, we are hoping to get a sponsor. If we get a sponsor, why not?
Kando na kitengo cha two wheel drive, upinzani wa hali ya juu unatarajiwa huku gwiji Ian Duncan akijaribu kutwaa taji lake la 13. Moses Wahisi, KTN Michezo.